Naye anasema hawapati haki. Swali la pili asema process za kadhi zimekuwa ndefu. Hilo utaweza kulifafanua zaidi kama ni kweli. Alafu kulingana naye asema gharama zimekuwa kubwa, mwanamke ambaye ametelekezwa na mume wake atatoa wapi hizo pesa? Mara lazima uwe na loya, ni gharama. Alafu asema pia nenda rudi, tarehe kusongezwa zimezidi mpaka wanawake wanadhalilika, wanakata tamaa, wanazidi kuteseka na watoto wao, ndio wengine huenda koti zingine. Hayo ni madai kutoka kwa shabiki wetu mpendwa, lakini kabla nikupe fursa angalau ya kumwelewesha, wacha tumsikize shehe wetu. Karibu sana. Naam, Iqra FM, hello.
Shukran sana bintu Khair, shukran sana Chief Kadhi Sheikh
Afwan.
Shukran, shukran.
Uthman Abdul Halim, huyu ni Abu Muhammad. Shukran sana daktari Sheikh Dr. Hassan.
Shukran.
Bismillah thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa
Swali yangu ni mfupi sana. Kwanza nashukuru Allah, nawashukuru nyinyi, maanake ukawacha mambo yote, na hii ndio mambo yenu haswa, wakakuwa katika idaa ili kuelimisha umma.
Naam.
Kisha nashukuru pia serikali kwa hakika hii kadhi mshahara nafikiri ndio serikali naomba nyinyi, hiyo pia tunashukuru serikali, Mwenyezi Mungu aongoze.
Amen.
Swala iko hapa Sheikh Uthman, tulikutana Isiolo na Mwenyezi Mungu akubariki.
Naam,
Hii ni masuhulia
barakallah.
Amen.
naulizwa, insha Allah siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akurahisishe. Hii kazi si kazi rahisi, Mwenyezi Mungu akurahisishe na wote wanasimama na hilo.
Amin, amin,
Amen.
amin, amin.
Swala ni hili, lakini doktor alitaja kimbele, huyu doktor Hassan alitaja waman lam yahkum bima anzala Allah, alileta hiyo aya.
Naam,
Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu ameuliza, je, afatuminuna bibadhi lkitabi wa takfuruna bibadhi fama jazau man yafalu dhalika khizyun fi dunya wa adhabun fi lakhira.
naam,
Mwenyezi Mungu amesema hivyo subhanahu wa ta'ala. Sasa swali ni hii, mashaikh wangu, swala ni hii, yule amekuja mahakamani, hao Waislamu si wote anakuja pale mahakama ya kadhi, yule amekuja na hakukubaliana na yule chief kadhi, maanake ile mahakama Muislamu anatoa hakukubaliana nalo, hukumu yake ni nini? Huyu umehukumu kiqurani na kihadithi, na yeye amekataa kaenda kwa hiyo mahakama nyingine, hukumu yake ni nini? Nasaha yenu ni nini kwa watu aina hii? Nyingi sana watu aina hiyo. La pili, ikiwa mahakama aliweka na waliotangulia mashehe waliotangulia, nafikiri na serikali akakubali hilo, kwa nini na sisi tusisukume mbele ili Waislamu atekeleze sharia yote ya hukumu na Qurani, wale wanaamini Qurani, kwa nini na sisi tusisukume hilo? Je, hilo hatugopi Mwenyezi Mungu atakatuuliza? Shukran sana, Mwenyezi Mungu atuongoze.
Afwan.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri umefahamika hiyo swali hili. Binti Khair,
naam.
Naam, naam, naam.
salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam, shehe wetu, maswali mazuri, na pia kwa hilo swali linaambatana na swali lingine ambalo kuna Muislamu anasema, kwa mfano usiridhike na maamuzi ya ambayo yanatolewa na mahakama ya kadhi.
Wassalamu alaikum.
Je, unaruhusiwa ama katiba imekuruhusu kwenda kukata rufaa? Na ni swali ambalo utalijibu kwa pamoja.
Naam.
Iqra FM, halo.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam warahmatullah.
Wa alaikum salam, karibu sana Abu Huraira kutoka Kiambu.
Leonida kutoka Kianda wapi Kiambu County.
Karibu.
Kwanza napongeza kipindi.
Shukran.
Shukran.
Mimi ombi langu kwa chief kadhi wetu
Naam.
atutengenezee madrasa hapa kwetu Kianda Wadi,
Madrasa.
madarasa na ploti iko, ili tuweze kujifunza dini, manake tunakosa pahali ya kujifunzia dini.
Naam, naam.
Alafu ingine namuomba msimu wa mwandamo wa mwezi wa Ramadhani wapangane vile mwezi ikitokea tu tuwe tunafunga ulimwengu mzima. Salamu alaikum.
Waalaikum salam, shukran, shukran sana. Ni anatoa ombi, haina neno. Nambari zetu zile zile 0727444454 au 0738648881. Kama nilivyokueleza, Safaricom inakutunuku nafasi ya kuzungumza kwa shilingi 1. Hivyo basi, kabla upige simu, bonyeza tu *444# na utapata nafasi ya Ya kuzungumza na yoyote yule kwa shilingi moja peke yake. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam
Waalaikum salam
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
warahmatullahi wabarakatuh.
warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana. Naam, shehe wetu.
Shukran sana Madina Idi.
Naam.
Namshukuru sana Chief Kadhi wetu Sheikh Abdul Halim Hussein Athmani.
Shukran, shukran. Jazakallah.
Mwenyezi Mungu amjazie majazo mema,
Jazakallah. Amin wa iyyakum.
Amin.
ampe umri mrefu wa ibada wenye manufaa na kuwahudumia Waislamu.
Amin.
Mm.
Amin.
Na pia namwombea Mungu Doktor Sheikh Hassan Kinyua, masha Allah, huyu naye tunamwombea Mwenyezi Mungu katika miaka ijayo
Naam. Amin inshallah.
Mm.
biidhnillahi awe mrithi wa kadhi huyu wa sasa
Naam.
Amin.
insha Allah.
Naam.
Amin inshallah.
Amin. Amin.
Maswali yangu naenda kwa Chief Kadhi.
Naam.
Naam.
Swali la kwanza, je, katika mahakama ya kadhi, na nataka awe mjasiri, najua yeye ni mwaminifu mashallah, katika mahakama ya kadhi kuna visa vya ufisadi?
Mhm.
Na kama viko, amekabiliana navyo vipi?
Mhm.
Amewahi kukumbana hata kama na kisa kimoja viwili katika mahakama ya kadhi?
Mhm. Naam.
Swali la pili, katika mchakato huu wa uteuzi wa Chief Kadhi, je, baada ya mchakato kumalizika na mambo yote kufanyika, kipi kinastahiki kufanyika?
Naam. Mhm. Naam.
Je, huu mchakato wa kumteua Chief Kadhi una muamala wa kisawasawa ama kuna mahali kunataka kuongezwe nguvu zaidi?
Mhm.
Atufafanulie zaidi uteuzi wa Chief Kadhi unakuwa namna gani?
Mhm.
Alafu mwisho kabisa nikimalizia, namuuliza, je, kipato wanachopewa na serikali katika matumizi ya kuhudumia ofisi hii maalum, je, hili pato linatosheleza ama linakuwa vipi?
Naam.
Na mwisho sitakuwa naona katika majaji wote yeye kidogo mshahara wake ni kidogo. Kwa nini Uislamu tusimtetee na kazi yake ni kubwa, na yeye alipwe kama wale wengine katika mahakama ya upeo? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam, shukran sana shehe wetu ni mhubiri huyo bwana. Maswali mazuri, naona dakika kweli zinasonga tayari, mpenzi wa msikilizaji. Dakika zimekatika 19. Nitakupa nafasi hadi saa 6:30 ili tumpe nafasi kadhi na vilevile shekh wetu Hassan Kinyua angalau wawajibike kujibu hayo maswali. Naona wengi wengi tu wanawapongeza kazi nzuri na wanakutakia kila laheri Chief Kadhi.
Naam.
Na muona mwingine anatupa salamu, anauliza kesi za zinazohusiana na dhulma kwa watoto je, unazishughulikia?
Naam.
Ehe, Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, karibu. Nani mwenzetu?
Alhamdulillah, ni Abu Hamza.
Karibu sana Abu Hamza.
Kwanza napongeza kipindi,
Shukran.
pia napongeza idhaa kwa kuleta wageni. Ni nzuri kazi kutokea kwa redio na pia kuongea watu wasikie.
Naam. Naam.
Naam, naam.
Kwa hivyo tunashukuru sana. Sasa swali ni moja ama mbili.
Naam.
Chief Kadhi sijui kama anajua kwamba Kenya kidogo Waislamu wamegawanyika mara mbili, so kwa vile hiyo ofisi yake ajaribu sana kuleta ile watu wakuwe pamoja, na pia ikiwezekana huyu Sheikh Mbaraka Wetu siku moja aende atoe hotuba ya Ijumaa Jamia Mosque pale town, na pia yule imamu wa Jamia Jamaldin kama siku ile alikuja Sudan atoe mawaidha ya Ijumaa, at least kurudisha umma wawe pamoja.
Mhm. Naam. Mhm. Kweli.
Na masala ya hii mwezi pia na mwandamo wa mwezi nini, ajaribu kujaribu sana tuwe na siku moja kufunga, siku moja kufungua.
Mhm. Naam.
Hiyo tu. Shukran.
Shukran, shukran, shukran.
Mhm.
Endelea kuuliza maswali yako mpenzi wa msikilizaji, nambari zile zile 0727444454. Naona wengi sijui mbona wanauliza ati kama mtu hajaridhika na maamuzi ya kadhi unaweza kata rufaa.
Mm.
Ni maswali nimeona karibu mawili kutoka kwa watu tofauti.
Mm. Tatu.
Jamani, haifai kuwa hivyo, lakini mtafafanua zaidi kama alivyotueleza. Unajua, kwa sababu kama mlivyosema, Chief Kadhi anafuata sheria ambayo Mwenyezi Mungu ameielekeza.
Mm.
Ndio.
Lakini mtafafanua hilo na mtatoa nasaha zaidi
Lakini
Mm.
kwetu Waislamu. Iqra FM, halo. Iqra FM, halo.
Naam, naam.
Ikiwa manake chief kadhi wa serikali inaandika na wanaokataa sheria ile ya Kiislamu, na wao kwa nini isitumie ofisi yenu chief kadhi?
Naam.
Kwa nini isitumie ofisi yenu na makadhi kuadhibu hawa watu kupitia serikali?
Naam.
Kwa nini? Kwa nini tusifanye hivyo? Shukran sana, Mwenyezi Mungu atuongoze.
Umelipata swali, Chief Kadhi. Shukran. Naona tuanze kujibu swali moja baada kwa sababu naona muda kweli umesonga, ili Chief Kadhi na shehe wetu mpate nafasi ya kujibu hayo maswali. Tuanze na wacha kwanza tusimfungie huyo nje. Iqra FM, halo. Iqra FM, halo. Iqra FM, halo. Waalaikum salam.
Alaikum assalam warahmatullah.
Karibu, nazungumza na nani kutoka wapi? Hayuko tayari lakini ana neno, rejea tena kabla awamu itupe kisogo. Ningependa kabisa tuanze na hili swali. Wengi wanasema kwa mfano, sijaridhishwa na maamuzi ya kadhi, itakuwa vipi? Na hili limeleta shida, kesi ya majuzi ambayo iliamuliwa kule Mombasa, baadaye maamuzi yakaamuliwa kivingine, yani yaliamuliwa bila kuzingatia sheria ya Kiislamu. Na kwanza swali muhimu ningependa nikuulize kadhi wetu, je, hukumu hiyo ikibaki hivyo haitakuwa kigezo cha kuhujumu maamuzi ya mahakama ya kadhi? Kama ujuavyo maamuzi yalivyoamuliwa ni maamuzi ambayo hayajafurahisha Waislamu na wale ni Waislamu.
Mwanzo niseme hii tunaita katika sheria kuna hakul istinaf, right of appeal. Right of appeal katika sheria ya Kenya ni haki, na vile vile katika sheria ya Kiislamu ni inaruhusiwa.
Naam.
Wakati Saidina Umar anasema saa nyingine hata wewe mwenyewe kama hakimu ulihukumu leo, alafu kesho ukaona haki ni vingine, isikukataze kiburi kuingiza ukaenda innal haqa ablaj wal batilu ladlaj, kwamba haki saa zote iko sawasawa, iko nyeupe na batil iko kasoro, na hufai usikuzuie wewe kwenda kutoa kubadilisha ile hukumu yako ukiona sasa.
Kweli.
Kwa hivyo haki ya istinafi iko katika sheria ya Kiislamu, lakini inafaa kama uko katika nchi yetu hii unafaa kuwa kutafuta ushauri wa Waislamu.
Naam.
Je, hii ilivyohukumiwa ni sawa sawa ama si sawa sawa? Kwa sababu katika kuhukumu tunaangalia facts, alafu tunaangalia the law. Sasa zile facts lazima ziendane na the law. Sheria yenyewe iko wazi, lakini je, zile facts ni kweli? Sasa hayo peke yake hakimu ama kadhi ndo anaweza kujua. Ukisema huku nje, kwa sababu ni ushahidi, yale madai lazima yathibitishwe na ushahidi, alafu ndio hukumu inakuwa kisawasawa. Kusema kweli, haki hiyo ipo, na hapa Kenya inaenda kenda High Court inasikizwa pamoja na judge na chief kadhi ama judge na makadhi wawili kumwongoza katika mambo ya sheria at the High Court. Kama hujaridhika High Court itaenda bado Court of Appeal, na kama hujaridhika itaenda Supreme Court. Mpaka sasa hakuna kesi ambayo imefika Supreme Court kwa taratibu kama hizi, lakini nyingi ambazo zimefika High Court na zile ambazo zimefika Court of Appeal. Shida ya Court of Appeal, wao hakuna, wanakaa peke yao as a bench of 3 judges bila ya kadhi yoyote. Wanategemea submissions za mawakili, na mawakili wanaweza kuwa Waislamu, wanaweza kuwa si Waislamu, na researchers wao. Na wale saa nyingine wanachukua sheria kutoka nchi za nje, mambo ya they are not grounded on the issues of Islamic law, na pale is just the questions of law. Sasa saa nyingi hapo kuna gap ambayo inahitaji kwa sheria yetu kutengezeka.
Kweli.
Kule wenzetu Zanzibar na nchi nyingine wana appellate Kadhi's Court, ambao watu wengi wamekuwa wakisema iweze kufanyika hapa Kenya vile vile, lakini hiyo ni marekebisho ya kikatiba ambao katika Bomas draft ilikuwepo, lakini ika fail. Tukaenda na ile draft ambayo ilienda appellate Kadhi's Court ikawa imeondoka. Kwa hivyo kuna haja na hizi changes ambazo zimepatikana iweze, tunashauri iweze kurudishwa kwa marekebisho ya kikatiba. Kama haiwezi kurudishwa, japo pia basi kule appellate Court of Appeal, kama kwa sababu pengine decision ni ya kadhi, scholars wako, kuna mawakili ambao wako experience, kwa hivyo wachukue opinion za Muslim scholars at that, ndio zile sheria vile vile ziweze kutengezeka.
Kweli.
Kwa bahati pia nimeona kesi nyingi ambazo zimefika huko si Waislamu ambao ni hao Waislamu ambao mtu ameoa saa nyingi, alafu pengine watoto si Waislamu ama hakuoa na watoto, huyo mke mwenyewe si Muislamu, ndio hizi sheria matatizo haya yametokea kwa sababu hizo.
Mhm. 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 Kweli kweli.
Lakini kwa bahati pengine sio Waislamu wengi ambao wamefika mpaka hata Court of Appeal, zinafika, lakini si asilimia kidogo.
Mhm.
Sasa hii shida ambayo imefika hivi sasa, kusema kweli ni tatizo, kwa sababu imekwenda kubadilisha sheria ya Kiislamu.
Mhm. Mhm.
Kati kuna law of precedence, wakili, mwalimu wakili atatuambia hapa, law of precedence in Islamic law it does not have any recognition.
Kweli. Mhm.
Katika sheria ya Kiislamu kweli law of precedence kwamba hakimu amesema hivi, kwa hivyo unalazimika kufuata.
Naam. Mhm.
Kisheria ya Kiislamu unaangalia sunna amesema nini.
Sunna.
Hata Imam Shafi mwenyewe, Imam Malik anasema mimi nikisema kitu kama kuna hadithi imesihi, basi fuateni ile hadithi, msifuate vile mimi nimesema ama nimehukumu.
Sawa.
Kwa hivyo tunaangalia zile nas.
Mhm.
Lakini kwa sheria za Kenya na hii organization ya mahakama ni lazima unafaa kufuata mahakama iliyoko juu yako, isipokuwa nazo zikitofautiana tena, hapo unajaribu kuweza kupenya na kuangalia, ushaona.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni tatizo ambalo limetokea, lakini tunasema tayari mawakili Waislamu wanajaribu kulishughulikia.
Mhm.
Ahmed Nasir anajaribu kulishughulikia, Kenya Muslim Lawyers wanajaribu kulishughulikia, na Jamia pamoja na Al-Huda pia wakiwakilishwa katika vikao, wanaona ni njia gani wanaweza kujaribu hii sheria vile ilivyotajwa.
Mhm. Naam. Mhm.
Kudharau sheria ya Kiislamu kwa maoni ya wengi imetokea.
Kweli. Sio maslahi ya watoto wakati ule.
Naam. Kwa hivyo hiyo haki ipo, lakini mtu asitumie kwa maslahi yake.
Mhm.
Kuna walimu wengi na taasisi nyingi, nenda kwa mashehe, uende na hiyo judgment, uulize kama ni kweli hakuna haki, basi uende japo High Court. High Court kama kweli bado pia umeshindwa, sisi hatu tutashauri Waislamu waende Court of Appeal kwa sababu hiyo constitution vile ilivyo saa tayari na hakuna Muislamu atakaa pale, ile hukumu itakayotokea pale inaweza kubadilisha.
Mhm. Mhm.
Ukiwa wewe ndio sababu ya sheria kubadilika na kuathiri Waislamu wengi watakuja baada yake, ujue ukuwe tayari kuchukua na mizigo ya hayo yote atakayofuata.
Mhm.
Man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amala biha, yote ambaye atafanya jambo ambalo ni baya, basi yeye vile vile atapata madhambi na wale wote ambao watafuata.
Mhm.
Si mtu fulani alipata hivi, basi mimi natumia sheria hii na hii tayari imeanza kwa submissions, mawakili wanasema kuna kesi fulani imetoka kwa appeal, kwa hivyo hii haifai, tayari inaanza kutumiwa, na sababu ni yule kijana tu aliamua yeye kuoa,
Mhm. Mhm. Mhm.
mke mwenyewe alikuwa amewachwa, tena hakuwa Muislamu, hakuwajulisha na familia nyingine, hakuandika wasia wala kufanya chochote, ikapelekea matatizo ya sheria kubadilika.
Mhm. Kweli.
Wallahu a'lam.
Kweli. Shukran. Naam, shehe wetu, sijui nasaha kwa Waislamu ambao wote wanasema, kwa mfano, sijaridhishwa, na wengi wao ni wanawake, wanasema mahakama ya kadhi inapendelea waume sana. Sasa sijui ni ukosefu wa elimu ya dini ama tatizo lipi? Nasaha kwetu sote.
Nasaha kwangu sote kwanza ni kukubali kwa kuwa hakuna neema kubwa katika huu ulimwengu kama Uislamu.
Mhm.
Uislamu ni neema kubwa sana, na kama alivyosema Chief Kadhi wetu na kama alikuwa akiquote Quran, kwa kuwa maadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala kesha hukumu jambo na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashalihukumu kashalielezea, basi hatuna khiari sisi isipokuwa kulifuata.
Kweli. Mhm. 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 Kweli.
Wama alaina illa albalagh. Sisi na sisi mashehe na watu waliosoma dini, kazi yetu ni kufikisha, na mitume alikuwa akifikisha. Kwa hivyo Waislamu wajaribu sana kishamuliwa kitu kwa kadhi, hata kama umesikia uchungu, maadamu bora kadhi amehukumu kisawa.
Naam. Mhm.
Lakini nasaha yangu kwa makadhi pia, nao wanafaa wasome sana.
Mhm.
Makadhi wasome sana na wahakikishe wanapohukumu wameikoti aya na Qur'an na hadithi kisawa sawa bila mapendeleo.
Mhm. Mhm. Naam.
Na kwa mawakili wa Kiislamu, na sisi tupendelee sana kuwa ni clients katika mahakama za kadhi.
Mhm. Mhm.
Tuende tuwe judicial officers katika mahakama za kadhi, na tusome pia Kwa sababu kwa zaidi ya miaka 15 nimekuwa consultant wa mawakili wengi, hasa wa Nairobi na Mombasa na Eldoret, wengi I consult for them.
Mhm.
Hata kabla sijakuwa wakili nimekuwa ni consult for lawyers wakiwa na masala ya Kiislamu wanakuja kwangu, lakini kwa bahati nzuri ni kwa kuwa from 2024 inshallah nitaanza kwenda kotini pia mimi mwenyewe, lakini vile vile sitakataa kuwafanyia consultation sababu ni kusaidiana.
Mhm. Naam. Mhm. Mashallah. Mhm.
Na lingine ni kwa kuwa pia kuna kitu cha mediation. Katika fourth year University of Nairobi nikifanya law, niliandika thesis yangu kuhusu ADR in Kadhi Courts. Actually that was my thesis. Kwa hivyo ningependelea Waislamu watafute thesis kama hiyo isome, kwa sababu kuna umuhimu sana pia watu kufanya mediation katika mahakama za kadhi.
Mhm.
Kwa hivyo watu wanapokuwa na matatizo, pia wengine ambao kama wamekuja kwangu kama wakili wakiniomba ushauri na kumehukumiwa kwa kadhi, kisha ule kadhi akawa ameteleza.
Mhm.
Saa nyingine kadhi huteleza kweli, unajua ni binadamu.
Mhm.
Iwa mara nyingi nawaelezea nini watafanya, na kuna familia nyingi Kenya zaniheshimu. Kwa hivyo hata kama kadhi amehukumu fulani apewe kitu fulani na huyu asipewe hiki, nikiwaambia mpeni fulani na hiki, sababu Mungu anasema hivyo, wanafuata.
Mhm.
Lakini tunapendelea itakapokwenda kesi kotini kwa kadhi, ajaribu sana kufanya research yake ya kisasa wa Kiislamu ili watu waridhike, ndio hata ikipelekwa mahali popote mtu yeyote, wajua uzuri wa hizi judgments na rulings zinakuwaga ni public domain.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo mtu akiiona aweze kuona kweli huyu kadhi alifanya research yake ya kisawasawa.
Mhm.
Kwa hivyo ndio nasaha yangu, na kwa hivyo nasaha ni kwa makadhi kufanya research kisawasawa, na saha yangu kwa Uislamu, na sisi turidhie kadhaa ya Allah, na tunapoamua kwenda katika court of appeal na high court for hizo appeal na zingine, tuhakikishe kwa kuwa tumeenda kweli, kwa sababu tumeonewa.
Kweli. Mhm. Mhm. Mhm.
Na mara nyingi sana kabla ya kufanya hivyo, tunaomba sana Waislamu pia wamwandikie ule ule kadhi yule yule.
Kweli.
Yule kadhi pia anafaa kuelezwa, kadhi, tumeshukuru umehukumu, lakini tufikirie kama ingekuwa kadhaa ingekuwa kadhaa.
Mhm. Kweli. Mhm.
Yaruhusiwa.
Naam.
Na ikiwa vio wana ni ugumu, ofisi ya Chief Kadhi iko tayari kuweza kuwa consulted, na ndio kazi kubwa Chief Kadhi wanafanya nchini Kenya, kuwasaidia wale makadhi waliokuwa chini yake.
Kweli.
Na Kadhi Abdul Halim ni msomi, na Kadhi Abdul Halim kwa yakini dini yake aielewa na sheria ya Kiislamu ielewa. He is authority in Islamic law.
Kweli. Mhm.
Niseme tu katika kubadilisha, kama hukuridhika kuna njia mbili.
Mhm.
Kuna makosa makubwa hujaridhika na uamuzi wenyewe, hiyo ndio unafanya appeal.
Naam.
Saa nyingine kuna makosa madogo tu, pengine mama alikuwa apatiwe robo, yeye amepatiwa thumuni, pengine hakuna watoto, ameteleza kadhi, hayo yanabadilishwa, tunamuonyesha tu, ama ni hesabu zimekosekana katika mambo ya mirathi, ama ni mtu hakuwekwa, ni kuwa anatafaa kwa alisahauliwa ama hakumtaja na anataka kuingizwa yeye ni mrathi.
Mhm. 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 Naam. Naam.
Ni makosa madogo ambayo on application for review pale pale na ule ule kadhi, kukiwa na ushahidi hayo na yeye mwenyewe anaweza ku review
Mhm. Kweli. Na wengi tunajiuliza, je, mahakama ya kadhi inalinda watoto wa wazazi ambao wametalikiana? Inawalinda vipi?
na katika haki za msingi.
Ehe.
Na wanawake wengi hapa wanashawishiwa na kutoelewa na kudanganywa pengine na hawapati haki katika mahakama ya kadhi kwa mambo ya watoto, wanasumbuka, sijui wengine wanafikiria vile wanataka kuja leo, kesho tayari, ama siku ile ile hukumu imetoka.
Kweli. Wanasema hawapendelewi, hawapati haki. Mhm.
Kuna right of hearing, yule aliyeshtakiwa lazima ajulishwe ameshtakiwa kuhusu nini.
Mhm.
Mahakama ya kadhi hii mwanzo ni swala, wengine mawakili atakwambia labda mahakama haina mamlaka ya kusikiza, tunaita jurisdiction, ambayo si kweli.
Mhm.
Kuanzia koti zianze ilikuwa tukisikiza mahakama hii ukifuatia tarehe, alafu katiba mpya ilipowekwa hakuna mahali ambapo iliondolewa hiyo jurisdiction.
Mhm.
Wakati kuna talaka na watoto, basi hiyo is an issue that is incidental to the marriage or divorce.
Mhm.
Kwa hivyo tunasikia kuna children's court ambayo inasikiza mambo haya, lakini ile ilipowekwa haimaanishi kwamba na Kadhi's Court hawezi kufanya.
Mhm. Kweli.
Kwa bahati mbaya High Court wako split katika kuinterpret the constitution, wakasema kama sisi hatuna mamlaka.
Naam.
Sasa ukienda children's court ukiwa na mtoto, wanavyosema mumeachana, basi mtagawanya majukumu 50-50.
Mhm. Mhm.
Baba atalipa fees na pengine baadhi ya nusu ya chakula, na wewe utalipa nusu ya chakula. Na kwa hivyo kule ni 50-50 share responsibility. Kwa Kadhi's Court ni 100% responsibility on the father, hakuna 50-50.
Naam. Mhm.
Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf.
Wakiswatuhun bilmaruf.
Na wanawake wengi hawajui hivi kwamba wana nafasi kubwa zaidi wakienda Kadhi's Court watapata haki zaidi kuliko kule, lakini sisi tunaangalia na yule hali, tujue anafanya kazi gani kweli, ana uwezo.
Kweli. Mhm.
Wengine anakuja anataka mtu alipe 500,000, 600,000, na mtu mwenyewe ni mtu wa dukani tu.
Mhm. Anaweza.
Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba ana kulingana na vile uwezo alikuwa akiishi, basi ana uwezo wa kufanya hivyo.
Mhm.
Kwa hivyo tunaangalia Masala kama hayo, elimu ya mtoto, matumizi ya mtoto, na asipotoa kuna utekelezaji ambao unafanyika.
Mhm. Naam.
Kuna watu wengi tunaweza kushika mshahara wake, tunaweza kumfunga, tunaweza kufanya attachment na vitu kama hivyo.
Mhm. Mhm. Kweli.
Kwa hivyo anapata usaidizi.
Naam, bila shaka mtoto ni Mhm.
Dhulma za ki criminal, mtoto amenajisiwa, hizo ni mambo ya criminal, ataenda kule. Sisi hatuna mamlaka ya mambo kama hayo Allah.
Mamlaka hayo. Bila shaka ningependa tu kwa ufupi tu umweleze huyu mwanamke utaratibu wa kuitisha talaka, kwa sababu katika jamii zetu kuna waume ambao ni wajeuri, unakuta hawatekelezi majukumu yao, alafu wanamwambia sikupi talaka, nenda ukaitishe talaka. Sasa wanawake wengi hawajui utaratibu wa kuitisha talaka.
Wengine wanakaa muda mrefu mpaka ametokea mtu mwingine, alafu ndo wanakuja hapo.
Mhm.
Sasa ndio makosa.
Mhm.
Wakati mtu unajua ndoa haifanyi tena kazi, umejaribu kila kitu, alafu mtu mwenyewe na shughuli zake.
Mhm. Naam,
Wewe kama mwanamke wa Islamu hufai kuanza relationship na mtu mwingine wakati ndoa haijavunjika.
kweli.
Kwa hivyo kabla hujaanza mtu mwingine kuanza kutaka kukuoa, unafaa kufanya matumizi, kufanya haya maombi.
Mhm. Naam.
Tumesema yanaweza kuchukua kiasi ya muda, miezi 3 hivi, miezi 2.
Mhm.
Unafuata huo, hata akisema hakuachi, bora amepelekewa. Na siku hizi si lazima kama zamani. Kuna mtu pengine kwao ni Bungoma, aliolewa na mtu hapa Nairobi, akarudi Bungoma walipotengana.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo halazimiki hata kuja kufungua ile kesi hapa Bungoma. Kule kule pale huko kule kwenu, basi unafungua kesi.
Mhm.
Siku hizi tuko online on virtual courts, atatumiwa kwa WhatsApp, ako na link, hana sababu kwa nini kesi isiendelee pale.
Mhm. Mhm. Kuna website www.
Kuna e-filing ya una e-filing W Judiciary, kuna unaingia kwa e-portal, kila court kuna link ya kwa Teams ambayo ni virtual, unaenda kwa hiyo court na unasikizwa na kesi inakuwa yenye kuendelea.
Judiciary. Okay, ipo link. Mhm. Naam, nashukuru. Ningependa tu kwa sababu naona muda kweli unasonga na maswali ni mengi, maswali ya wasikilizaji ni mengi, lakini kuna swali muhimu. Kwa mfano huyu Muislamu ambaye angetaka baada ya yeye kufariki, kwa sababu sote ni wapita njia, ofisi ya kadhi isimamie urithi wake. Je, kuna utaratibu ambao nafaa nifuate ili baadaye nikifariki ofisi ya kadhi ichukue hilo jukumu?
Na vile vile kama nilivyosema mwanzo, kila Muislamu anafaa kuandika wasia.
Wasia.
Katika wasia husemi huyo mtoto wangu apate hivi ama apate hivi. Wasia wa Kiislamu asema mimi ni Muislamu na wasieni mimi nikiondoka mmogope Mwenyezi Mungu, mubaki katika sunna, muweze kukaa kwa undugu na kadhalika.
Mhm. Mhm.
Hawa ndio wake zangu, hawa ndio watoto wangu, hizi ndio mali zangu, haya ndio madeni yangu, na kukitokea dosari yoyote basi nihukumiwe kwa sheria katika mahakama ya kadhi.
Naam. Mhm.
Hii ndio kipengele muhimu kabisa, kwa sababu ya kuondoa ile sheria imekupatia haki watu wachague mahakama yoyote, lakini ukiandika hii katika wasia wako unalazimika sasa kwenda mahakama ya kadhi, kwa sababu sheria zinakubali sana wills, na angalia hii mali ilikuwa ni yake, wanasema lazima tutekeleze vile alivyosema.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ukisema mimi nikifa kukiwa na nirithiwe kulingana na sheria ya Kiislamu katika mahakama ya kadhi, hapo ndio hakuna vile wataenda mahakama nyingine.
Mhm. Ya Kiislamu. Mhm. Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio wasia ambao unafaa kufanya.
Mhm. Kweli.
Kufungua kesi ya mirathi kadhi court ni rahisi sana na ni nafuu sana kushinda koti zile nyingine.
Naam.
Unalipa 1,000 tu, na hiyo petition inaweza kupatikana hata kwa hiyo, unaweza kudownload zile zile za letters of administration.
Mhm. Mhm.
Hapa Nairobi unahitaji kufungua letters of administration, lakini kama ni pesa kidogo tu unataka kutoa katika sasa katika banki za Kiislamu, unaweza tu kufungua tu letters of administration zile nyingine ambazo hazihitaji kuwa gazetted.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo unaweza kufungua hivyo. Kwa hivyo ni 1,000 tu. Hata mali ikiwa ni bilioni 1 bado utafungua kwa shilingi 1,000.
Mhm.
Na hiyo ikisha kuwa gazetted, kuna letters of administration zinafanyika. Sema sisi kitofauti tunavyofanya, si hatusign tu kama wanavyofanya katika ile, tutawauliza.
Mhm.
Tukisoma zile karatasi, madam hakuna objection, watu kule inapitishwa tu.
Naam.
Huku lazima tutawaita, tutawaapisha, tutawauliza ili tujue kama kuna mtu yoyote ambaye amesahaulika ili tuweze kumuingiza.
Mhm.
Kwa hivyo taratibu ni hiyo tu, na ukifuatilia utaratibu kwa letters of administration, kusema kweli, na siku hizi inachukua muda kidogo, lakini pia tumerekebisha hiyo, hakuna ucheleweshaji wote ambao itatokea.
Mhm. Mhm. Kweli. Mhm. Nashukuru sana na ningependa kwa ufupi tu kabla utueleze kuhusu mwandamo wa mwezi, kwa sababu mwandamo wa mwezi pia ndio tatizo kuu ambalo linagawanya Waislamu hapa nchini. Ningependa umjibu shehe wetu Muhubera Aliweza kuuliza kuhusu ufisadi na labda unakabiliana nao vipi katika mahakama ya kadhi, na vile vile ni vizuri utueleze mikakati ambayo umewekeza ili kudumisha umoja kati yetu Waislamu.
Ufisadi nafikiri ni zaidi perceptions, lakini kukiwa Waswahili wanasema.